Malkia Mfu na mwanawe. Siku moja, mbali sana katika kijiji kidogo chenye amani kilichozungukwa na milima, aliishi mfalme mwenye busara nyingi. Mfalme huyo alikuwa na watoto wawili wa kiume waliokuwa watu wazima. Wana hao wawili walikuwa watiifu sana kwa baba yao. Hali kadhalika malkia alikuwa mke mwenye upendo na heshima kwa mfalme. Mfalme alipoanza kuzeeka, ilikuwa ni wakati wa kufanya uamuzi mgumu wa kumteua mrisi wa kiti cha enzi. Hili lilikuwa jambo gumu kwa sababu wana hao wawili walizaliwa siku moja, walikuwa mapacha. Hata hivyo, mmoja wa wana hao alipendwa zaidi na mfalme, jambo lililomaanisha kuwa mfalme angeweza kumkabidhi kiti cha enzi yule aliyempenda zaidi kabla ya kifo chake. Usiku mmoja wa giza, wakati mfalme akiwa amelala fofofo, mmoja wa wana wake aliingia chumbani mwake akiwa na kisu mkononi. Alijihakikishia kuwa hakuna yeyote aliyekuwa akimwangalia, kisha akamsogelea baba yake taratibu na kumchoma kisu. Ghafla mfalme alifumbua macho na kumwona mwanawe akiwa amemchoma kisu. Akasema, "Mwanangu, kwa nini umefanya hivi?" Mfalme aliuliza huku akipambana na maumivu yake ya mwisho. Kijana alijibu, "Samahani baba, nimefanya hivi kwa sababu ninahitaji kiti cha enzi." Mwanawe alijibu kwa ukali, "Mwanangu, kama kiti cha enzi ni chako, basi miungu na wakukabidhi. Lakini ikiwa si chako, basi miungu na wasikuonyeshe huruma," mfalme alisema, kisha akakata roho. Mwana huyo alichukua kisu haraka na kukiweka kimya kimya kwenye mkono wa malkia aliyekuwa amelala, akifanya ionekane kana kwamba malkia ndiye aliyefanya kitendo hicho cha kikatili. Kisha akatoka nje ya chumba hicho bila kugunduliwa na walinzi. Asubuhi iliyofuata, kama ilivyo desturi, walinzi walikwenda kumwamsha mfalme. Lakini walipofika, walimkuta mfalme akiwa amefariki na kisu kikiwa mikononi mwa malkia aliyekuwa bado amelala. E Mungu wangu! Mfalme ameuawa. Na muuaji ni malkia. Walinzi walipiga kelele kwa mshangao. Punde si punde, kila mtu katika kasri alikusanyika kwenye chumba cha mfalme kushuhudia tukio hilo, wakiwemo wana wawili wa mfalme. Tafadhali, mimi si mkosaji. Sijamuua mfalme wala sina ufahamu wa jinsi kisu hiki kilivyofika mikononi mwangu, malkia alilia kwa uchungu. Akajibiwa, nyamaza mwanamke. Ushahidi uko wazi mikononi mwako, wewe ndiye uliyekatili maisha ya baba yangu, alisema mwana wa kwanza kwa hasira. Hapana mwanangu, siwezi kamwe kufanya uovu kama huu kwa baba yenu. Tafadhali niamini, malkia alisihi huku akilia. Mwana wa pili alimsogelea mama yake na kusema, mama, tafadhali niambie ukweli, je, wewe ndiye unayehusika na haya? Mwanangu, niangalie machoni. Unadhani kweli ningeweza kumzuru hata sisimizi sembusi binadamu? Malkia alijibu kwa sauti ya uchungu. Mama yangu hana hatia. Tafadhali acheni kumsingizia, mwana wa pili alisema kwa upole. Na unajuaje kuwa hana hatia wakati kisu kiko mikononi mwake? Mwana wa kwanza alimjibu ndugu yake kwa hasira. Adhabu kwa muuaji, haki kwa mfalme. Watu walianza kupiga kelele kwa ghadhabu. Mzee mmoja wa heshima katika kasri alisimama na kuwaamuru watu wote watulie. Kama desturi zetu zinavyosema, yeyote anayehusika na mauaji lazima auawe kwa kulipiza kisasi. Kwa hivyo, malkia azikwe akiwa hai, alisema mzee huyo kwa sauti kali. Yeyote atakayeua lazima naye auliwe kama kisasi. Basi malkia azikwe akiwa hai, mzee mmoja alisema. Ndiyo, tunakubaliana nawe mzee wetu. Malkia lazima apate adhabu kwa kumuua mfalme wetu asiye na hatia. Watu walipiga kelele. Muda si mrefu, malkia aling'olewa kwa nguvu kutoka chumbani kwake na kupelekwa kwenye jumba kuu la kifalme. Watu wote wa kijiji na wazee wa kijiji waliitwa na wote walifika mara moja. Malkia alipiga magoti katikati ya umati uliokusanyika katika makazi ya kifalme na hukumu ikaanza. Mmoja wa wazee alisimama na kuanza kuzungumza. Watu wangu, jambo hili tayari limetendeka na ushahidi uko wazi. Ninyi nyote mnazijua mila zetu, yeyote anayeua asiye na hatia lazima aadhibiwe kifo, alisema mzee huyo. Lakini mwana wa mfalme Joa alisimama na kuanza kuwaomba wazee.
Tafadhali wazee wangu, msihukumu bila uchunguzi wa kina. Angalau tumshauri kuhani mkuu kwanza, Joa alisema. Hatuhitaji ushauri. Ushahidi uko wazi kabisa mikononi mwa Malkia. Watu walipiga kelele. Wazee wangu, hamuoni kuwa mwanamfalme ana hoja? Angalau tupate majibu kutoka kwa miungu kabla ya kuchukua hatua yoyote, mzee mwingine alisema. Hatuhitaji majibu kutoka kwa miungu wakati tayari tuna majibu hapa. Najua ni mama yangu, lakini lazima akabiliane na matokeo ya uovu wake, mwanamfalme Luran alisema kwa hasira. Malkia atazikwa akiwa hai. Hatuna chaguo lingine. Baada ya kumzika mfalme mpendwa, Malkia naye atapata hukumu yake, wazee walitangaza. Pelekeni kwenye chumba cha gereza ambako atakaa bila chakula hadi siku ya hukumu yake ya kifo, mzee mmoja aliamuru. Tafadhali wazee wangu, nihurumieni. Sina mkono wowote katika kifo cha mfalme, Malkia alilia kwa uchungu. Nyamaza mwanamke. Sasa pelekeni gerezani mpaka mfalme azikwe. Walinzi walimvuta Malkia kama mtumwa wakampeleka kwenye chumba cha gereza. Tafadhali muonyesheni heshima. Bado yeye ni Malkia, mwanamfalme Joa alisema huku machozi yakimtiririka. Mtoe hapa, hastahili kutendewa kama malkia tena kwa uovu wake, mwanamfalme Luran aliongea kwa hasira. Walinzi walimburuza malkia kwa ukatili hadi kwenye gereza, wakamsukuma ndani kama mtumwa. Mwanamfalme Joa alilia kwa uchungu kama mwanamke. Hakutarajia jambo kama hilo litokee kwa mama yake. Hili limezidi matarajio yangu, alisema kimya kimya. Muda si mrefu maandalizi ya mazishi ya mfalme yalianza na mfalme alizikwa kwa heshima. Malkia akiwa peke yake gerezani alilia maisha yake yote. Pia alikuwa na njaa sana. Hakuwa amekula kwa siku kadhaa na alikuwa karibu kufa kwa njaa. Usiku mmoja alisikia hatua karibu na gereza. Alitazama na kuona ni mwanawe, mwanamfalme Joa. Mama, nimekuletea chakula. Tafadhali kula haraka ili nirudishe vyombo kabla mtu yeyote hajajua, Joa alisema. Mwanangu, usichukue hatari hii kuniletea chakula. Mama, siwezi kukuacha ufe njaa huku chakula kikipotea kwenye jumba la kifalme. Naomba miungu inene kwa niaba yako. Asante mwanangu. Malkia alikula haraka chakula na kumrudishia mwanamfalme Joa vyombo ili mtu yeyote asishtukie tendo hilo. Kesho yake wazee waliwaamuru walinzi wamtoe Malkia gerezani kwa ajili ya hukumu ya kifo. Watu wote wa kijiji walimfuata Malkia huku akiburuzwa hadi kwenye eneo lililoachwa la kijiji ambako alitarajiwa kuzikwa akiwa hai. Wanafamilia wawili wa kifalme, Joa na Luran, walikuwa miongoni mwa waliofuata umati huo. Walipomfikisha mahali palipochimbwa kaburi lake, walitupa mali zake zote ndani ya shimo na wakamsukuma yeye pia. Mwanamfalme Joa alisimama akiwa amejawa machozi. Tafadhali msimuue. Mwacheni hai. Alilia kwa uchungu. Muda si mrefu, baadhi ya wazee walianza kuzungumza na walinzi wakaanza kumwaga mawe na mchanga ndani ya kaburi hadi wakamfunika Malkia kabisa. Mtoto wa mfalme Joa alijaribu kupambana nao kuzuia walichokuwa wakifanya, lakini walimshikilia nyuma kwa nguvu. Alilia kama mtoto mdogo hadi akachoka kabisa. Muda mfupi baadaye, kila mtu alianza kuondoka mahali ambapo Malkia alizikwa. Hafla upepo wa ajabu ulivuma katika kijiji kizima. Waliporudi kwenye kasri, Joa alikimbilia chumbani kwake na kujifungia ndani bila kuzungumza na mtu yeyote usiku huo hadi kulipokucha. Asubuhi ilipofika, wazee walikusanyika kwenye kasri la kifalme kujadili nani atakayekuwa mrisi wa kiti cha enzi. Mzee mmoja alisimama na kusema, wazee wenzangu, kwa kuwa mfalme amekufa na kuzikwa kwa amani na haki imetendeka, sasa nafikiri huu ndio wakati mwafaka wa kuchagua mfalme mwingine kuendelea kutawala kwa amani. Akaketi chini. Mzee Okosi akasema, umesema vyema. Shukrani kwa miungu kwa kutuachia watoto wawili wa kiume wenye nguvu ambao wataweza kuchukua nafasi yake. Lakini swali ni nani kati yao atakuwa mfalme? Mzee mwingine alijibu, nafikiri tuwaite wanakijiji wachague mmoja kati ya hao watoto wa kiume kuwa mfalme wao.
Wazimwenjen alitoa pendekezo. Naona bora tuwapime uwezo wao ili tuone ni nani anayefaa kutawala kijiji hiki kikubwa. Mzee Okosi alisema, mazungumzo yenu ni mazuri, lakini hili ni jambo zito. Hatuwezi tu kuita wanakijiji au kuwajaribu watoto wa mfalme. Lazima tuwasiliane na kuhani mkuu kwanza ili tupate kujua miungu inataka nani awe mfalme. Wazee wote walikubaliana na mzee Okosi na kuahirisha mkutano wao ili waende nyumbani kwa kuhani mkuu. Wakati mzee Okosi alipokuwa akirudi nyumbani, alisimama mahali pasiri na kusubiri hadi mwana wa pili wa mfalme, Lurah, alipokuja kumwona. Wakaanza kuzungumza. Lurah alisema, samahani kwa kukufanya usubiri. Hakuna tatizo mwanangu. Au niseme mfalme wangu. Nimefanya kama tulivyopanga. Nimewashawishi wazee wote na wamekubaliana twende kwa kuhani mkuu. Sasa tunachopaswa kufanya ni kumpelekea hongo mara moja, alisema mzee Okosi huku akitabasamu kiovu. Kweli wewe ni mzee mwenye busara. Twende sasa hivi, alisema Lurah kwa furaha. Ninaona kiti cha enzi kikiwa changu tayari. Wote wawili walikwenda kwa kuhani mkuu na kumweleza kila kitu. Walimpa mbuzi wawili na kiasi kikubwa cha pesa. Kuhani mkuu alikubali hongo bila kusita na kuwaambia wasiwe na wasiwasi, kwani atashughulikia kila kitu. Tayari umechaguliwa kuwa mfalme, alisema kuhani mkuu na kuwaambia waende nyumbani. Lurah na mzee Okosi walirudi kwenye kasri wakiwa na furaha. Kesho yake wanakijiji wote walikusanyika kwenye kasri kuona nani atachaguliwa kuwa mfalme mpya. Kuhani mkuu alifika akaanza kusema maneno ya ajabu na kuwaagiza watoto wa mfalme waje mbele yake. Joa na Lurah walijitokeza mbele ya kuhani mkuu. Kuhani alitupa mawe chini na kusema maneno yasiyoeleweka. Kuhani akasema, wazee wangu na watu wa Odomodo, miungu imezungumza, miungu imemchagua Lurah kuwa mfalme wa ufalme huu mkubwa. Kila mtu alianza kupiga makofi na kuimba jina lake, mfalme aishi milele. Joa hakujali kuhusu kiti cha enzi. Mawazo yake yalikuwa kwa mama yake aliyekufa bila sababu yoyote ya haki. Kuhani mkuu alimvika Lurah shanga za kifalme na kumwekea taji kichwani. Kila mtu alisujudu na kumuita mfalme. Baada ya sherehe, Joa alikusanya vitu vyake na kuondoka kijijini usiku huo kwenda kijiji jirani. Kabla hajaondoka, aliomba miungu ilipize kisasi kwa wale waliomuua mama na baba yake. Mwendelezo upo YouTube.